Tapeliwa na mapenzi ya watu, anavaa suruali ambaye inakunjwa kunjwa kama ya Msukuma, afu mission anajishikashika kama mtu aliyo kimsibani. Amna kama ni mapenzi dada, usiangalia uzuri wa sura.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana na mastaa wawili. Hao mastaa bana
Usukuno emicha angalo
leo wana ubishi, leo wana ubishi. Kikubwa tu nakwambia tu na enjoy your day kwa picha Sadi TV.
oyo tena okonda Msukuma.
Kitu kikubwa tu natakiwa basi tunakwenda taratibu. Kitu kikubwa natakiwa subscribe, like, ili upate vitu vizuri hapa Sadi TV. Bwana, tunashindishana leo tujue nani bingwa wa vesi, nani atatoka na demu kwa siku ya leo kati ya watu wawili ambao tunaona mbele yetu. Kuna nani tena pale?
Mm?
Jina.
Jina mimi naitwa nani Paulo Laurent.
Jina maarufu?
Dingo Laurent.
Jina yako?
Mimi naitwa Andrew.
Bwana, kama unashabikia Andrew, comment hapo. Kama uko upande wa Dingo, comment hapo ili tuweze kujua mshindi wa leo ni nani.
Yes,
Tunataka tujue nani ambaye ana vesi kali, nani ambaye ana mashauri mazuri ya kumtongoza demu na demu anakubali. Nite JFOG kijana mae Tanzania. Bwana, leo tuko mtaani hapa. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Bado tunakuwa tunatafuta, tukifika tu utawaona na uhakika utaupata. Tunataka tujue nani mkali kati ya watu wawili wa kutongoza, kwa sababu bwana harusi mmoja hapa na mwingine pia bado na mwingine bado hajaoa, lakini tunataka tujue nani mkali kati yao. Na sio bwana alitongozewaga. Alitongozewa kweli?
Amna.
Alitongoza mwenyewe?
Mm.
Bwana, ulitongozewa mwenyewe au ulitongozewa?
mimi nitangaza mwenyewe
Sasa tunataka tujue kweli mke wako yule, mke wako ulimtongoza mwenyewe au umetongozewa? Na huyu bwana bachelor tujue sasa sababu ni nini au asioi. Tunataka tujue service zake leo, je, zimekaa? Na kama kweli umemzidi unamfundisha. Kama unamzidi baba unamfundisha.
awala eniketia wicha
Nataka tujue. Alikwambia eti ulisema wewe utaoa Msukuma, ni kweli?
Mimi nitaoa Mbembe.
Bana, bombani pale kuna wanawake.
Mm.
Sawa? Tunataka tumchukue mwanamke mmoja pale, afu tuanze mavesi.
huyu hapa nzuri,
Wapi? Huyu hapa mzuri. Si huyu hapa mzuri, twende kwa yule. Au unamjua wewe?
usimjui
Haumjui? Unamjua kwa nini unamtaja au tumfuate yule mwingine kule yule. Unasemaje baba?
Ule njo bomba kabisa. Mimi ule njo napenda mimi.
Ule kule.
huyo ndo huyo mwende mwana nani
Mm.
Yupi huyo?
huyu hiyo kiwe
Huyu hapa.
Mimi nataka yule njo size yangu.
Wewe unataka tuchague, piga kwanza kura.
bachana ya chunda
Subiri tupige kura hapa. Tunapiga kura. Sawa? Wewe umesema yupi?
Nasema ule wa size yangu.
Wewe ndio unasema?
huyo
Tunapiga kura. Ni yupi ambaye atakayepita? Kwako ni wapi? Chagua kwanza hapa.
Mimi nataka yule.
Chagua wewe sasa upande mmoja, chagua upande mmoja.
Nachagua upande mmoja ule.
Huu hapa, wewe naye. Huu hapa.
nachagua huo.
Tunarusha tujue nani mshindi. Haya. Bana, umeshindwa. Umeshindwa, mshindi ni huyu bwana. Tunamfuata yule kule. Twende sasa tushuhudie, je, nani atatoka na mwanamke? Mpenzi mtazamaji, sogea taratibu, fuatilia mwanzo mwisho leo tujue nani mbabe kati yao watu wawili, bachelor na mtu aliyeoa. Bachelor anadai kuwa alioa akatongozewa. Na aliyeoa anakataa katu katu, hajatongozewa. Dada, jambo.
Jambo.
Habari yako?
Ni nzuri.
Mzima?
Mzima.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Sarlove.
Oh. Dada, hapa kuna kaka zangu wawili. Wametokea kuvutiwa, wanataka kuongea na wewe kidogo. Labda unaweza kupatia muda
Waongee tu na wasikilize.
waongee. Basi tungetoka hapo kwa sababu kuna jua, tuingie sasa kwenye kubadili kidogo tu, kama dakika ngapi tu hivi dadangu.
Subiri kwanza nioshe mfuniko hapa.
Haya. Bana, dada amekubali ombi letu, kwa hiyo anatakiwa nyinyi wenyewe sasa mwikae hapo makini. Nataka dondosha comment yako. Ukiona bingwa ni nani kati ya watu wawili? Kuna mtu ambaye ashaoa, ana mzigo ndani, na kuna bachelor ambaye hajaoa, yupo single mpaka sasa hivi. Tunataka tujue nani mkali wa vesi, nani ambaye anajua kutongoza. Bachelor anadai kuwa huyu bwana alioa katongozewa, na huyu bwana anakataa katu katu, anasema yeye hajatongozewa, katongoza mwenyewe. Pili, kachukua jiko lake mwenyewe. Tusogee pale tumfuate dada tuweze kupata vitu vizuri. Tumfuate dada. Dada, hata hapo inatosha, hata hapo inatosha. Tugeukie sasa hivi.
Mambo
Salama.
imependeza sana yani.
Nashukuru.
Ewe nzuri sana yani kuanzia
Subiri hapo nyuma, umeanza moja kwa moja.
yeah.
Basi ameanza mtaalamu hapa Andrew. Ameanza haya.
Afu dada, nafikiri kuna sehemu ambayo niwahi kuona, lakini bahati nzuri tulipishana, ila sikuwahi kusimamisha, ila kuulizia unaishi wapi, ila sijui unaweza kanipa nafasi moja mbili tatu nikazungumza nawe.
Ongea tu nakusikiliza.
Hakika dada, sisi ni walimwengu tunapita hapa duniani, lakini walikwambia hivi, mdomo ulio na njaa au katai tonge la ugali, wala pua lililonusia ua nzuri alikataa harufu yake. We ni kama ua langu, nimekunusia ni ua nzuri ambalo linanukia vizuri, ambalo lina upendo takribani ulimwengu mzima wa Mwenyezi Mungu haujauona, lakini nilitokea kupenda sana, ila ningeomba nafasi ya kwako wewe, unipe nafasi ndani ya moyo wako, ila niwe na wewe. Takriban nilivyokaa nikafikiria sana, nikajiuliza mrembo anaishi wapi, asali hii inaishi wapi, kwani nitafuataje hizi nyuki ila nile ya asali, nikashindwa.
Kaka, maneno mengi, ongea pointi.
Pointi yangu dada, nitokea kufurahiwa na wewe sana. Mara yangu ya kwanza kuona nitokea kupenda, na nipo tayari kuoa, nitakuwekea mali zangu keshi, nipo na mali zangu keshi.
Wewe kunioa mimi.
Ndio mimi hapa nina hela,
Unaweza? Unaweza gharama?
Geuka kwanza akuone, labda anakuona kimbalimbali.
mafuta
Mapenzi siyo hela. Unasikia? Ni upendo wa dhati tu. Mimi sijatokea kukupenda.
dada. Kwa hiyo ninachokiongea inamaanisha mimi mmenipuuzia au mmeniona mimi sifa yao, maneno yangu au imeenda kipembeni na wewe.
Ninaona unaongea utopolo mtupu.
Eh bana.
Sipunje kwa
Haya bana, subiri kwanza. Verse ya kwanza imekatika hiyo, mpenzi mtazamaji wa Star TV. Andrew Friendboy amepigwa chini na kusema kuwa hatakwi.
hiyo mimi
Utaongezea baadaye, raundi yako bado imekwisha. Tunakwenda upande wa pili tuweze kusikia verse za mtaalamu. Kaka mkubwa, je, atatoka na mzigo kwa siku leo? Bwana, enjoy your day ukiwa na Sadi TV, ni J4G, kijana Tanzania. Leo niko na wataalamu wakubwa wawili akiwepo HD. Namalizia tu hapo na Mr. Justin Pro, kijana mdogo tu ambaye anafanya vitu vizuri sana. Tunakwenda upande wa pili tuweze kusikia verse ya mtaalamu anatoka na mzigo. Bachelor. Upande wa kwanza waliooa wamepigwa chali. Tunakwenda kwa Bachelor, je, ataibuka? Ambo vipi?
Salama sana.
Tayari muda ni wa kwako.
Kwa kweli mimi nimeshukuru sana. Unajua si tumeshakuwa watu wazima.
Ndio.
Na mambo inayoongelewa ni lazima tu tunaongea kwa kweli. Mimi bado sijawahi kuoa. Kama bado sijawahi kuoa, unajua kitu cha maana ni heshima tu ndani ya nyumba.
Unasema fanya nini?
aongee point.
Kitu cha maana ni heshima. Mimi dada huyu sitaki nimsumbue mimi na nini na nini. Mimi tu kitu ninachompenda ni nimchukue nimweke nyumbani, basi mengine Mungu mwenyewe atajua ye mwenyewe.
Dada, umesikia nilivyoongea?
Nimemsikia.
Yeye ana maneno mengi sana kujaza vitabu, bali anataka tu akuchukua kwa ndani tu, mambo mengine Mungu atajua na utaona mambo mazuri, kwa sababu ni mtumishi, ni mtu mkubwa, hataki maneno mengi sana kama wale watu wadogo.
Ndio hivyo.
Dada njoo, njoo basi, unakimbiaje dada njoo. Njoo, Bwana utapigwa chini. Njoo dada, haya.
Hajapigwa chini Andrea. Andrea iko sawa.
Dada, tunataka kumaliza ubishi, usikimbie kwa sababu wewe wenyewe mshindi.
Tunataka tumalize vita.
Hapa tuna ubishi, tumeanza hapa, ubishi umeanza toka 2020, 2023. Sasa ikahamia mpaka mwezi wa kwanza, tarehe 1 2024. Kwenye sherehe pale kulikuwa ubishi mkubwa sana. Leo tena tunakuja moja kwa moja hadi hapa tukamua, leo tumalize ubishi live. Kila mtu atongoze, tusikie verse zake, atoke na mshindi. Tushasikia verse ya kaka hapa aliyeoa, tushasikia verse ya bachelor, tunataka wamjibie bachelor kwa ombi lake lile.
Anataka nimjibu. Mimi ni kweli lakini inabidi nimweke wazi. Atanikubali?
Mimi Nitamkubali kwa sababu hata waimbaji wanasema bila mke haujakamilika. Nitamkubali.
Mimi nina watoto wawili.
Unajua wakati unapokwenda porini unaenda kusenya makuni.
Ndio.
Na ukikuta kuna wenyengelele ile kuni.